Kijana, umefanya kosa kubwa sana na hukupaswa kufanya hiki ulichokifanya, maana hiki ulichokifanya na uhakika utalipa, utalipa.
Haijalishi na kwa yoyote atakayethubutu kufanya kitendo kama hiki, basi kifo kinamhusu. Mimi ndo Mbadu, Mbadu la Mbadu Kuba, unamjua?
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mama.
Za nyumbani huko?
Salama. Mama, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa nimekuja kumuona mdogo wangu Rose. Sijui anaendeleaje.
Rose anaendelea vizuri tu. Yupo nyumbani.
Basi sawa mama. Kamwambie kwamba dada yake nilikuwa nimekuja kumuona na mwambie kesho nitamletea magimbi.
Haina shida, utatukuta.
Sawa mama.
Haya.
Haya.
Baba! Baba! Baba!
Mwanangu, mimi sijafa wala usiogope, ila nifuatie kile kibuyu changu cha dawa ya kufufua pale kwenye mti wa mitambiko, kisha nisogezee hapa kwenye mdomo wangu ili niweze kuwa sawa. Mimi siwezi kufa kizembe namna hii. Fanya haraka. Msogezee kwenye mdomo wangu hapa. Bakuru, mumfashe amagambo g'abayintabane sondifege chidevondo fede guduvai tupo solina. Mwasiti mwanangu, mimi ndiye mzee Kitwilo, siwezi nikafa kizembe. Hivyo leo naomba usiondoke hapa nyumbani, ubaki hapa hapa nyumbani, na baada ya hapo jioni kuna kazi ya kufanya. Cha kufanya nipelekee hiyo dawa yangu pale kwenye mti wa mitambiko, sawa? Fanya hivyo mwanangu.
Nimekumbuka Mwasiti,
Be baba.
nimekumbuka katika kumbukumbu zangu, misukule hawajala chochote. Jitahidi mama yangu, kachukue tu unga, chukua na pumba, weka maji kidogo, wachanganyie, wapelekee wale. Tutakosa wafanya kazi mama, sawa?
Sawa baba.
Ina maana umeua?
Ndio, nimemuua. Sikuwa na chaguo mdogo wangu. Hivi unaona ni sawa kabisa wanakijiji tunavyonyanyasika? Hebu fikiria. Ameanza amemuua mzee wetu ambaye ni baba yetu, bado ameona haitoshi, amemuua na mama. Ningefanya nini? Ningefanya nini mimi kama mtoto wa kiume? Hivi unauma eh? Hivi inauma, unajua? Inauma sana kuitwa yatima. Kama serikali yenyewe imetutenga kwenye hiki kijiji, unafikiri mimi ningefanyeje? Dada, yule ni kifo kilikuwa kinamhusu na si vinginevyo.
Karibu, karibu sana Mwasiti. We Mwasiti, njoo bwana haraka sasa. Karibu bwana, jisikia amani, hapa ndipo duniani.
Karibu, karibu sana. Sasa mwanangu, nadhani una kumbukumbu nilikwambia leo tuna kazi ya kufanya, na kazi ndo imeanza hivi. Naomba huyu umfundishe mambo yote ya hapa duniani, ikiwemo na kazi yetu.
Kwani huyu ni nani?
Huyu nimemtoa mbali sana, tena amekuja kwa gharama kubwa, mbali mno, nimemtoa mbinguni mbele yake kidogo. Naomba umfundishe mambo ya hapa duniani, maana hayajui. Sawa? Naomba jiandae umchukue, kamwelekeze kazi zetu zote za hapa duniani, sawa? Maana huyu nina kazi naye. Zingatia hilo. Umulinde wasinibie. Hayo kahawa ya leo ni kali kweli. Ya. Hapo safi. Kazi iendelee. Oze nawe kazi.
Unachotaka kukifanya acha mara moja. Nenda kamwambie baba yako sitaki ugomvi na yeye, la sivyo tutagombana. Hii vita ni ya wakubwa. Sikiliza we Kinyamkela, sitaki kukuzuru. Hivyo basi baba yako atakuingiza kwenye matatizo. Nenda kamwambie baba yako kama anahitaji ugomvi na mimi, mimi nipo. Tunaelewana?
We mganga jishikilie, mimi sio Kinyamkela, na kama kweli unayaweza basi tuonyeshane. Utakwenda kuwasimulia wanakijiji wote kama mimi ndo Mwasiti Kitwilo. Upo. Ah, kumbe mganga mwenyewe mwoga kanikimbia. Makubwa.
We Lanta. Lanta.
Bekaka.
Njoo mara moja hapa. Sasa mimi natoka na dharura kidogo. Nitarudi baada ya siku 3. Kwa hiyo cha kufanya, Ukienda kule msibani uambie mimi sipo na nitarudi baada ya siku 3.
Sasa kaka, unaondokaje peke yako? Na mimi niache na nani? Si tuondoke wote tu.
Nimekwambia hivi, narudi baada ya siku 3. Kwa hiyo usijaji sana kuhusu hilo.
Lakini kaka, vipi kuhusu hilo shati? Unatembea nalo na damu hivyo?
Sikia mdogo wangu, haya ya kuhusu. Bila kitu kingine cha kuzingatia, ukitoka kule msibani, masuala ya kuzulula zulula mimi sipendi. Yaani ukae utulie nyumbani. Sisi tunaelewana?
Sawa.
Habari?
Salama.
Nitie kakako.
Hayupo.
Ameelekea wapi?
Sifahamu alikoelekea, lakini amesema atarudi baada ya siku 3.
Hivi unajua hii familia imejiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Huyo kakako anajitia shababi. Mwambie atajuta kuzaliwa.
Oh, mwanangu vipi?
Oh. Poa mwanangu.
Mbona siku hizi mwanangu maskani utoke issue nini?
Oh. Unajua Sistenga aligomba sana mwanangu. Kutokana na mambo yetu haya tuliokuwa tunayafanya, Sistenga akamleta mambo mengi. Kwa ndo maana nilikuwa sitimbi maskani mwanangu.
Nishakwambia. Wewe sisa yako jau. Kama vipi mwanangu jichekeche.
Oh. Kumbuka yule mwanangu kwangu ni kitengo mwanangu. Tangu wazazi wangu wameyuka hiyo wakaenda kule juu. Yule ndo namsikiliza mwanangu. Yule ni sheria kwangu mimi.
Hapo usikie nikwambie sasa tuachane na hayo. Mimi mwenzako niko alo, so nataka nipige vile vitu vyetu. Si umeelewa tena, lakini sina kibati kukadeki hapa, sio nafanya nini la.
Oh. Oh, mimi vitu hivyo nishachaga kitambo mwanangu. Oh, tangu bi mkubwa wangu ameyuka yeyo akaenda kule juu mwanangu. Ah, niliona ni jao mwanangu. Nilikuwa ganzi sana mwanangu, nikashindwa kumsaidia hata bi mkubwa wangu. Kwa hiyo bana vitu hivyo bana nishachaga kitambo mwanangu.
Sikia nikupange za kicha wangu sawa. Tuachane nayo mengine. Kwa mwanangu mimi niko alo, so hapa nataka unipe kibati niende zangu kwa Biasmani hapa nikapige vitu vyangu, si unaelewa?
Ah, kama ni hivyo tu mwanangu. Ah, hilo limeisha mwanangu. Oh, tuondoke zetu.
Look.
Usiogope, kwa maana mimi ni wewe na wewe ni mimi.